Na dao hii ningependa kusema tunarudishia serikali shukrani.
Si kuomba tena.
Sasa tuombi tena. Sasa tunasema tunarudishia serikali shukrani. Kwa sababu kama sio ile effort ambayo sasa tunajionea sisi wenyewe, hata wale maofisa wao wanatufikia wenyewe kwenye ofisi wanakukumbusha bana, kuna karatasi hujalete ile ambaye inahitajika ndio sisi tuweze kufanya hii ama lile. Sasa ukiona hivyo ni kumaanisha sasa hatuko tena kama orphans, hatuwezi tukasema tuko peke yetu, tumeshikiliwa kikamili. Na hiyo pia tungependa kuomba federation zingine pia ambazo saa zingine tunaona msukosuko hapa na pale, ni muhimu watu washikane waweze kusaidia serikali, ndio serikali izidi kutusaidia zaidi. Na vile wameweza kutufanyia sisi, yetu ni kuwarudishia shukrani. Kazi wamefanya ni kazi nzuri
Na uwazi ni kitu muhimu sana. Maana kama kuna uwazi na kwamba hata wadhamini hawezi wakaja.
kabisa. Itakuwa ni ngumu kwa hapo kwa uwazi, naye sijui nitasema vipi, kwa sababu sisi saa zingine tunafanya kazi na kwa ngumu, kwa sababu ukipata mahali ambaye huko umepata usaidizi mbeleni ama huko umepata njia na ulikuwa unajaribu unatumia ile kidogo ambayo ulikuwa naye, saa zingine ukipata nafasi umepatiwa ambaye umeona zimeanza kukuja na umeanza kupata njia ya urahisi, unapata pia wengine sasa wanaanza kutoka kwa mafikra, zinaanza kuwa kwa kazi ya nje, na unapata hiyo sasa inaleta kana inaanza kuwa shida.
Kweli.
Kama juzi unaona wanasema kulikuwa na shida sijui federation gani, kulikuwa na shida federation gani. Hii shida saa zingine unapata shida hata si pale kwenye ministry, unapata shida inabaki ni pale kwenye federation. Sasa sisi federation sisi wenyewe jukumu sasa, lengo ni kwetu sisi, lazima sasa tujue kiboko kwa pande yetu, tuweze kulainika sisi sabamba, ndio kesho tukipata kazi ambayo unaenda kumuitisha kwenye ministry unapata usaidizi.
Kweli.
Lakini kama sisi wenyewe tutalegea, iwe desturi ni ile ile ya kitambo ya zamani kale, itabaki sasa sisi ndio wale tunafanya failing, itakuwa ni shida. Lakini tukiweza kuweka maanani, tushikane kama federations, tuseme bana, hatutakubalia tena. Kama kitu imetolewa chini ya sponsor ambaye inakuja kwenye wachezaji, iende kwenye wachezaji. Kama kitu ambaye inafaa kwenda kushughulikia mambo ya officials, kwa sababu wachezaji ni wachezaji, lakini wachezaji hawezi kuwa wachezaji bila officials, kwa sababu wale officials ndio wanafanya mikakati.
Kweli.
Wachezaji wana concentrate na kucheza. Sasa lazima hizi zote ziweze kuangaliwa, lakini sio ati officials anapokuwa wako juu sana kuliko mchezaji. Na sasa yule mtu wa ministry atakujaje kukuregulate mpaka pale nyumbani? Na pale ashakwambia bana, wacha nikutengezee hivi, nikutengenezee local organization committee, nikusaidie wewe uweze kusonga mpaka hapa. Hiyo nyingine mjishikilie kabisa na muniletee returns. Sasa jukumu ni kwetu pale Makori.
Kweli.
Tusiseme kila wakati tunapeleka mikono kwa serikali tukiwapatia lawama. Hapana. Sisi tujiangalie sisi wenyewe, tujisafishe mwanzo, alafu tufanye sasa kutembea na serikali.
Na binafsi mara hii na kuona mara nyingi unapenda kukuza na kulea talanta hapa na pale katika ulengaji shabaha, na labda hujakubali kabisa kwamba hautaki kushiriki mashindano tena, sasa ukuwe ni mwalimu kabisa.
Kwa mambo ya michezo, kuna michezo tofauti tofauti. Kuna zile zinaitwa individual sports, kuna zinaitwa team sports, kuna zinaitwa universal sports. Kuna zile ambazo sport kama hizi ambaye ni individual sport, unapata kuwa ndio uweze kufunzana vyema. Naye wewe lazima uwe unajaribu zile vitu ambavyo wafunza. Na kila siku teknolojia yabadilika.
Kweli.
Kwa hivyo ukisema umeachilia kabisa, utabakia wewe wafunzana mambo ya enzi ya kale ama ile ambayo umeweza kuona hujajaribu, hujajua ubaya wake au uzuri wake. Kwa hivyo lazima nawe wewe pia ukae pale. Lakini hutasema utakaa pale nambari moja, kwa sababu kukaa nambari moja ni kazi. Wale unafunza ni lazima wakuvuke ndio na wewe usikie utamu wake. Wakisha kuvuka na waone wako pale mbele, sasa ile ndio furaha ya mkufunzi. Unakaa pale ukijua bana, sasa yule ni mwanafunzi wangu, ama siku moja nilikuwa naye, ama alipitia kwenye mikono yangu, na pale alipitia kwenye mikono yangu nikampasha kwa mwingine, kwa sababu mimi naweza kuwa najua kufunzana kitu ambaye inaitwa basics.
Kweli.
Kuna mwingine ambaye kuna utalanta ya kufunzana kitu ambaye inaitwa intermediate. Kuna yule ambaye sasa anakuja na kufundisha advanced. Alafu kuna yule ambaye anakurudisha kwa tunaitwa combo, back to basics. Uko advanced lakini unarudishwa tena back to basics. Sasa pale sote lazima tupashane. Mimi nikiweza yangu na mpa mwingine, mwingine akiweza yake anarudisha kwangu. Hivyo hivyo mpaka tuweze kufika mbele. Na sasa hapa Kenya pia kuna watu wamekuja. Kuna vijana wamejikakamua sasa hivi, na kila siku kimpata kwa kiwanjani pale anafunzana. Kila siku anafunzana. Na hawa sasa ni kukua wanakuwa. Na lazima tuwafungulie, tuwape nafasi. Lakini bado tushindane na hawa. Tusiposhindana na hawa, na sisi hatujui tuko level gani, wala hautajua ni vipi unajaribu.
Kweli.
Yes, lakini mimi nasema karibuni hiyo retire itakuja tu, lakini siombei.
Lichukua ilo taji mwanzo, tuambie hilo ulishinda wapi?
Makori, sababu ya mimi kuja na hii taji ni ya category ambayo inaitwa industry. Na industry ni kumaanisha yule mtu ambaye ako kwenye Industry ya utengezaji wa bunduki, ama mtu ambaye ako kwa factory ya kutengeza bunduki, ama mtu ambaye anadili na vitu kama accessories za bunduki, ama mtu ambaye ni mkufunzi, lakini ukufunzi wake ambaye ile ambaye iko certified na uko kwenye department fulani ambaye inashughulikia. Na kwa siku mingi sana Kenya tumekuwa tukifuata mataji mingi bila kuangalia mambo kama high press. Sasa high press hiyo ni kama sasa nyinyi wenyewe wanahabari mnapata nyinyi wenyewe sasa hivi mnaweza mkaparticipate kwa competition za IDPA, na kwenye IDPA kuna taji yenyu ambaye ni speciali. Kwenye sisi ambaye ni wakufunzi wa bunduki na nini, kuna taji yetu ambaye ni speciali. Kuna wale wengine ambaye utapata anafanya kazi nyingine tofauti, kuna taji yao. Utapata kuna ya ladies, kuna ambaye anaitwa senior, kuna ya super senior ambaye naye ana mwaka yako, ndio uweze kukua wewe una compete na watu wa kitengo lako, na hapo pia tuweze kuencourageana. Sasa hivi unaona kuna wale wanaitwa sponsors ambaye huwa wanakuja wanatusaidia sana. Kama kesho tuko na competition ambayo itakuwa kule Stone Athi, inaitwa Chairman's Cup. Mwanzo tulikuwa tumeita Patrons Cup, lakini patron wetu akapata shughuli, tukasema tuite Chairman's Cup. Ya patron itakuja nafikiri mwezi wa 11. Sasa hii ambaye tunaye mchezo hii, utapata hatutafaulu bila wale wadhamini wetu.
Kweli.
Na hao wadhamini wetu huwa saa zingine wanatuma, haya basi mimi nitawatumia shilingi 100,000 ama nitakutumia shilingi 20,000. Lakini yeye mwenyewe haji kwa sababu hajui yeye ataingia kwenye kitengo gani. Ndio tungependa kuelezea, wakifanya support pale, hata hao wenyewe wako na nafasi ya kuparticipate. Ukiwa umri wako ni wa juu ama umri wako wa chini, pale kuna nafasi ya kila mtu ambaye anaweza ingia. Hapa sasa tukienda kwenye World Championship, wamesema junior category huwa ambaye inaanza 12 years ikipanda juu, wamesema minimum sasa hawa wameweka kwenye 12 years, 16 years. Kwa sababu utapata yule kijana pengine ama yule msichana itabidi pengine ajisafirishe yeye mwenyewe ama atakuwa na mzazi wake, lakini hataweza kusafiri. Sasa 16 years akiwa na guardian anaweza kuwa pale kiwanjani. So this time round hapa sisi kutoka Kenya tulikuwa tumeomba tutembee na kijana wetu mmoja ambaye anaitwa Jonathan Wahome, tuweze kwenda naye kwa sababu kwenye Africa Championship aliparticipate vizuri sana kama the best junior tulikuwa naye, lakini kwenye umri ya 16 kuna wale walikuwa chini yake kama Omar mwingine, na kuna mwingine ambaye anaitwa Babu pia yeye aliparticipate, lakini hao ambaye waliparticipate walikuwa chini ya 16 years and they did very well na wakashinda mpaka taji zao. But hao sasa unajua wafanye wapate ile cut off level ya kuweza kusafiri. Tuko na yule madam ambaye alifanya vizuri sana kwenye competition ambaye anaitwa Elizabeth Cherono, na tuko na mwingine ambaye anaitwa Wangechi, ushai kuwa naye hapa hata siku nyingine.
Kweli.
Hao wote pia tunaomba kama tunaweza tukasafiri na hao waweze kuwakilisha sisi pia kama best performance. Hawakuwa selected kwenye ile performance ya kwenda kule, lakini sisi tulikuwa tumeomba kama federation kama tunaweza tukasafiri nao ndio waweze kupata ile experience ya ku at least kujionea, wakija next time wataweza kujikakamua vizuri, na tunajua watu perform wataperform vizuri, wako vizuri sana.
Manake wako vizuri
Na ukiangalia kitengo ya super senior ambaye ni 70 years and above, tuko naye pia super senior ambaye anaitwa Mr. Mukhtar. Na Mr. Mukhtar pia yeye mwenyewe tumerequest kama tuweza tukasafiri naye, ndio sababu hapa Kenya anapiga kupiga kabisa na anashinda wengi, anashinda wale ambao wako kwa umri ya chini kabisa, hata kwenye wale wako kwa umri ya 20s na 30s anawashinda kwa sababu anajaribu na anajikakamua. Hao pia tulikuwa tumeomba tusafiri na hao. Sasa hii yote inakuelezea kuwa kuna different categories ambaye huwa tunapigania. Kama sasa hii African Championship ambaye ilishinda ilipita, mimi kama mtu ambaye anashughulika na mambo ya kuuza bunduki kama firearms dealer niliweza kushinda inaitwa high industry. Na mimi high industry kwangu iko na dhamana sana, kwa sababu inanionyesha kwa ile kazi ambayo mimi nafanya kwa kila siku bado ndo narudisha kwa laini yangu ya mchezo. Utapata mwingine ni wakili, yeye kila siku hafanyi hii. Kwa hivyo nikicompete naye itakuwa sio very fair, kwa sababu mimi kila siku niko pale, yeye sasa ametoka kwenye profession hii amekuja, mimi niko na uzoefu.
kweli. Wewe una uzoefu.
Yeah, lakini saa zingine tunajaribu tunasaidiana. So hii ni one of the trophies ambayo tulishinda kwenye Africa Championship, na ukweli bila Ministry of Sports hatungefika mpaka mahali tunapata vikombe ambazo zinafanana kama hizi ambazo tuko nazo, na hawa wenyewe ndio waliweza kutusimamia. Na hii pia kuna mdhamini ambaye alikuja, ni rafiki yetu sana, alikuwa hataki kutajwa sana, lakini nitamtaja, anaitwa Isa. Yeye mwenyewe alikuja akajitolea na akanunua vikombe zote za Africa Championship, na hiyo ndio ilikuwa sponsorship ambayo alitupatia. Au pia tungependa kuwarudishia shukrani. Bila udhamini saa zingine hatuwezi tukasonga, lakini mdhamini mkubwa ni wewe mwenyewe kama mwanaspoti, uweze kujiwekea wewe mwenyewe ile bidii, uweke ile, ujitolee. Kama kuna watu wanaamka saa 12 jioni, wewe amka saa 10 ndio uweke bidii zaidi, uweze kupata ile umaarufu. Wewe mwenyewe ukijua unafanya mazoezi yako kila siku itakusaidia.
Na nini kingine?
Hapa Joshua tuko na mambo mengi. Sababu hapa ningependa pia nirudi kwenye mambo ya juniors. Hizi zinaitwa personal protection equipment. Na unaona kama hii ni ears za kuvaliwa za kusaidia wakati tunafanya ile spoti, kwa sababu masikio yako hatungependa iharibike.
Kweli.
Sauti zetu zinakuwa ziko juu juu. Sasa kuna vitengo tofauti tofauti. Hii inakuwa ni ya juniors. Watoto wadogo wa umri ya chini kabisa wanaweza wakatumia hii kifaa.
Ndio wanaanza anza yani.
Na imetengezwa basi ya hiyo hiyo size yao. Kwa sababu kuna wengi wanasema mtoto mdogo wa umri 12 hakubaliwi, hafai. Hapana, hata sheria yetu inatukubalia. Inasema huyo mtoto anaweza kukubaliwa, ama huyo junior ambaye ako kwenye umri ya chini anakubaliwa. So hii ni ya personal protection equipment ambayo imekuwa tested na iko fit kabisa kutumika. Kwa hivyo hutodhurika ukija kwenye hii sport. Hii sport ukifika kuna vifaa za kuhakikisha kuwa you're safe wakati uko kwenye sport yenyewe. Na hii unapata inatumika sasa na ladies kwa sababu ya rangi rangi, ambayo itakuwa pia inatumika na mtu mzima.
Kweli.
Na pia hiyo hivyo ndio vifaa ambavyo kuna pale pa switch on off wakati wazungumza ama unafanya jambo lingine. So hizi zote ni za personal protection. Ni kumaanisha this is a very safe sport. Hizi tunatumia ni miwani na ziko za aina zote, lakini ni ballistic material. Hii kuvunjika wakati kuna ricochet ama kuna ile madoadoa kidogo kidogo zinatokea wakati umepiga steel target, ikija kwenye hii glass haiwezi kaiharibu na haitaweza kukudhuru haiwezi kudhuru macho. Hizi ni lazima uzitumie. Na wakati huo wote tumekuwa sisi wanaspoti wetu kama ambao wanasafiri, hizi zote sisi huwa tunajinunulia na gharama yao sio chini, ni gharama ya juu.
Ni gharama ya juu.
Lakini sasa vile ministry imejitolea inaweza kutusaidia, sasa ni jukumu yetu kuwatumia list na kuambia wale ambao wanaenda wanahitaji equipment. Ukiangalia equipment ambayo tunawapatia protection equipment. Sasa hatuendi kule kama unapata wewe umevaa ya quality ya juu, mwingine amevaa ya quality ya chini. Sasa yeye anapata kwa sababu hatujiweza kujinunulia. But ministry sasa vile imejitolea, sisi hizi zote tunaweza tunasaidika nazo. And it is for the first time ambayo kitu kama hiyo inafanyika. Hii yaitwa grip. Kazi yake ni wakati umeshikilia, kama sasa nikufanyie demonstration kidogo. Hii ni sample ya zile bastola ambazo tunatumia sisi kwenye competition. Na hii bastola ukiangalia hapa kwenye mkono yake kuna roughness ambayo wamejaribu kuitengeneza. Ndio ukishika mkono vizuri, hiwe ni kitu ambaye haitelezi telezi.
Haitelezi, inashikilia.
Lakini utapata kuna mtu ambaye mkono yake huwa inazoea maji ama ina sweat kwa urahisi, ina sweat kwa urahisi.
Kweli.
Kwa hivyo akiishika na ile grip yake, wakati ambaye anacheza, akiipiga, utaona hii inatoka, anapiga moja, unamuona akifanya hivi. Anapiga nyingine, unamuona akifanya hivi.
Sababu anateleza sana, ameshatoa jasho kwa mkono.
Sasa inaitwa thumbing. Sasa yeye kila wakati anafanya bowling, kila wakati anafanya hivi, anafanya hivi. Akipiga moja anatoka anarusha. Akipiga moja anatoka anarudisha. Kwa hivyo anapoteza ile grip yake, anapoteza ile sight alignment yake, anapoteza ile formation ambayo ameshatengeneza sasa ambayo inampatia continuity. Kila wakati akipiga anafanya hivi. Sasa itabidi mtu kama huyo atumie glavu, ama kama hataweza kupata glavu, anachukua sasa kidude kama hii ambayo unatia kwenye mkono wako, ni kama chokaa ambayo inakupatia grip. Ukiona wale ma bodybuilder kuna ile chokaa wanakaa kwa mkono ndio akishika ile chuma isiteleze teleze. Sasa hiyo ndio sasa hii ambayo unatumia. Hizi vitu zote sisi tulikuwa tunaziona kwa TV. Hatukuwa tumezizoea hapa sisi. Tulikuwa tunaenda hivyo hivyo kienyeji kienyeji.
Hata mko na mashindano, mko dunia yenyu kweli.
Sasa bana. Lakini sasa hii ndio mara ya pili sisi tunaenda World Championship. Mara ya kwanza tulienda World Championship tulikuwa na challenges. This time round niko sure our performance will even be much better.
Na kule kuchagua timu hii ya walengaji 12, mchujo umefanyikaje?
Joshua, ningependa sana kuelezea kuwa hii ambayo tunaenda inaitwa IDPA, International Defensive Pistol Association. Na selection huwa inafanywa kutoka headquarters. Na vile wanaifanya wanatumia kitu inaitwa points system. Hiyo points system inaonyesha wewe umekuwa ukishiriki kwenye hizi michezo mara ngapi, umeparticipate kivipi, kitengo lako ilikuwa ni gani. Sasa hao wanachukua, wanaangalia duniani mzima. Hawaangalii eti kuwa Kenya tuko na watu 30. Kwa hawa 30 tutachukua wangapi? Hawa wanachukua points, wanasema kama ni points, points ni 60. Kwa points za kwanza za 60 kuna watu wangapi duniani wako na points 60? Kwa hawa watu wako na points 60, huyu ako kitengo gani na huyu ako kitengo gani? Aya, huyu aliparticipate vipi na huyu aliparticipate vipi? Sasa kwa hao 60 kuna wale wanachaguliwa wana qualify. Alafu wanakuja tena kwa points za chini kidogo, pengine 55. Wanazidi kuteremka kwa points hivyo hivyo mpaka yule mtu ako na the least points. Kama uko na point 3 na game moja inapeana point 3, sio inamaanisha wewe hiyo mwaka mzima umeshiriki game moja.
na mwingine ako na point 30. Hiyo ni kumaanisha ameshiriki game ngapi? Game 10.
Kadhaa.
Sasa ni nani ako na uzoefu, ni nani ako better, nani ako safer kudeal naye? Yule ambaye alikuja mchezo moja ama yule ambaye alikuja 10?
Amekwenda 10 yule.
Yule amekwenda 10 si ni afadhali? Na pale mko wachezaji wengi sana. Sasa ile environment ndio iweze kukubalika, itakuwa ni vipi? Sasa selection yafanywa hivyo. Sasa tulianza kuselektiwa hivyo. Wakaanza na wa kwanza, nafikiri mimi nilikuwa mmoja wa kwanza kuchukuliwa kwa sababu nimepata nafasi moja mbili, na ni kwa sababu pia ni kazi yangu, ndio vile nakwambia. Nikaweza kupata kuselektiwa mtu wa kwanza. Sikuselektiwa wa kwanza tu kwa sababu mimi ni mzuri kuliko mwingine. Ni kwa sababu pengine nimepata nafasi ya kushiriki game nyingi kuliko wengine.
Ukawa una pointi nyingi.
Niko na point nyingi, nikaweza kuchukuliwa. Wengine wakachukuliwa, wakafuatilia, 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 tukajaza 12. Juzi mwanadada wetu Wangeshi amekuja akanielezea alikuwa amechaguliwa pia yeye, lakini akachelewa kurespond kwa sababu vile alikuwa ameshikana kikazi, hakuweza kurudi mapema kuambia bana mimi nimekubali. Sasa ile nafasi yake pia ikapewa the next, inapewa the next person, kwa sababu unapewa very small chance ya kurespond.
Ikapewa mwingine. Inauma. Kweli.
So selection yetu haifanywi locally. So selection yetu yafanywa internationally. Na hiyo internationally wanaifanya amongst all other people in the world. Haifanywi ati kuwa ati Kiafrika Kikenya. Hapana. Sasa ndio hivyo tumeweza kuchaguliwa watu 12.
Hamna upendeleo kabisa yani.
Haya pale itakuwa ni ngumu.
Nataka sasa hivi tuende mapumziko, alafu ndo turudi na mengi zaidi, tuone mambo yanakwenda kwendaje katika ulengaji shabaha. Ni Mikiki Mikiki ikiwa na ukujia moja kwa moja kutoka hapa Nation Center. Kwa hiyo lako ni Uganda ulipo.
Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Did you know Fordel Agency can help you explore undergraduate, PhD, or accelerate nursing programs in the USA, Canada, Germany, Australia, and the UK? Fordel Agency, empowering your journey from dreams to reality.
Are you a recent Form 4 graduate yearning to study abroad? Are you interested in pursuing accelerated nursing in the US? Are you ready to learn German to enable you study and work in Germany? If yes, visit our office at Muthaiga Square, first floor, office number 7.
It's Bata's birthday month, and you can enjoy free shopping of up to 500 bob. Offer starts at 2,499 only. Visit your nearest Bata store today.
Benefits of ordering with Glovo. Glovo allows you to order anything you want at the comfort and convenience of your home. Craving fried chicken or pilau or pizza? Easy and simple. Order on Glovo today. Glovo, order anything, we deliver in minutes.
With Glovo, you've got the city at your fingertips. Unajisikia kukula kitu different? Order a Glovo. Ama treat the family with a sweet surprise. Download Glovo and get anything you want in minutes.
Senate Mashinani welcomes you home to the scenic cradle of mankind. Karibu Turkana County.
Hello, hello. This week on The Trend, we have one heck of a show.
Sielewi, kwani walichagua watu kivipi? Mimi sitaki kuishi hapa maisha yangu yote.
DJ E, ni bash. Si twende. Osoro on the socials, DJE on the decks, hosted by yours truly, Amina Abdi Rabar. That and so many other guests. Make sure that you check out The Trend this Friday, 10 p.m. only on NTV.
And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
Following the gazettement of Two Rivers as a private, services-focused special economic zone, the first one of the kind in Kenya, there is no better time to own a home at Two Rivers than now. Text the word Cascadia to 22365.
Itakuwa ni siku ya Jumapili wakati ambapo NTV itakuwa inapeperusha moja kwa moja makala ya mwaka 2023 ya Berlin Marathon, akiwa amerejea kule shujaa mkubwa na mshikilizi wa rekodi ya dunia Eliud Kipchoge anakwenda tena kwa mara nyingine kufanya mambo makubwa, na tayari yuko nchini Ujerumani anakusudia kukimbia marathon yake ya mwisho kabisa kabla ya kuhiari kukubali matokeo na kustaafu kukimbia riadha, akiwa yeye ni bingwa mara mbili wa Olimpiki. Ametesa kweli kweli, na hii rekodi yake aliwahi kuiweka katika maeneo ya Berlin, akaja mwenyewe tena akaivunja, na mara hii tena labda kinaweza kutokea tena kingine kimuujiza kingine, akawa anafanya mambo makubwa tena Eliud Kipchoge. Mwenyezi Mungu azidi kumtangulia 100%. Ni mikiki mikiki, tunaingia katika awamu ya pili na ya mwisho kabisa, mara hii tukiwa ndio ulimwengu wa mashindano ya ulengaji shabaha, na kumbuka kwamba Sammy Onyango amekuwa pia akiwakuza na kuwalea maafisa kutoka idara mbalimbali ikiwemo DCI, na yeye wajua si afisa, lakini inakuwaje kwamba anaruhusiwa na kwenda kula na wafunza? Sami, linatokea tokeaje hili?
Kenya, Makori, Kenya ni nchi yetu. Lazima ujivunie nchi yako.
Kweli.
Na mimi ndasema nimeweza kusafiri nikaweza kusoma mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya bunduki na mambo ya hii sport na pia mambo ya self defense. Na hayo nikaweza kufuatilia kabisa mpaka nikakuwa mkufunzi kabisa. Nikaweza kuwa an advanced firearms instructor. In fact, a senior advanced firearms instructor ambaye nimekuwa certified under different international organizations. Wakati waliweza kunicertify hivyo, na nikaangalia nikaona sisi wenzetu ambaye tunaishi na hawa hapa, isipokuwa tu niweze kuitwa nchi fulani fulani niweze nikasaidia, na mbona nchi yangu sitaweza kusaidia? Na hapo ile talanta yangu ikakuwa spotted. Na wakati ilikuwa spotted ndio nikaweza kupata hiyo nafasi. Na hiyo nafasi ndio imeweza kunisaidia na mimi nikaweza kujua ni vipi mimi nitaweza kusaidia nchi yetu. Nikaweza kupatiwa nafasi na hawa wa DCI, ATPU, nikaweza kushikana na hawa, tukaweza kusaidiana tangu 2019. Kutoka 2019 tumeweza kushirikiana na hawa. Na kabla ya hiyo tulikuwa tunasaidiana na watu ya anti-stock theft. Tulikuwa tunawasaidia watu ya Kenya Prisons, tukisaidiana na hawa. Hao ndio walianza kwanza kuwa walimu wangu, na baadaye nikaweza kupata umaarufu. Na wakati nilirudi kwanza, commandant wa kwanza yule ambaye namkumbuka, bwana commandant nafikiri retired Mutua, alinisaidia sana. Na wakati aliweza kutusaidia sisi kama wanangao, na akatusaidia mimi mwenyewe, akanipatia nafasi yangu ya kwanza ya kuweza kutrain kampuni ya kwanza, timu ya kwanza ya serikali. Yeye ndiye alinifungulia ile barabara. Na sina woga kuisema kwa sababu aliniangalia na akaona huyu jamaa anaweza. Akanipatia ile timu, tukaweza kutrain kule Naivasha, tukaweza kwenda South Africa na tuliweza kuperform vizuri sana. Tukarudi tena, tukashikana watu ya anti-stock theft, tukaweza kuwa train, tukashikana nao vizuri. Kwa sasa hivi tuko na hawa, niko na watu wengine ambao tunasaidiana nao, tuko na partners ambao tunashirikiana nao ambao ni wa ATA, wa American Embassy. Na ukiangalia ile kitu hawa watu wanafanyia Kenya kuwasaidia, ukweli ni mzuri, ukweli usemwe. Wanasaidia sana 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 kuliko mambo mengi sana. Na wamesaidia vijana wetu, wameweza kusaidia kwa kuleta maarifa, wameweza kusaidia kwa kuleta kupeana mpaka nafasi kwa sisi wengine, ndio tuweze kuongeshana talanta yetu imefikia wapi. Na hiyo ndio sababu unaona saa zingine kupatikana Nairobi inakuwa ni ngumu, kwa sababu tunashinda kule tukiweza kupatiana ile umaarufu ambao uko naye kwa vijana wetu, ndio akienda kazi nje naye pia wanaweza kudhamini na wanaweza kurudisha ile ambaye inafaa kurudishwa. Kwa hivyo hapo ndio mimi niliingilia. Sikuichukua kama mzaa, mimi nilichukua kama kitu ambaye unapenda kwa roho yako, nikajitolea na nikajiekelea pale nje mbele ya Kenya na nikasema acha nifanye. Na Joshua, mingi nimefanya, sifanyi juu nilipwe. Na sifanyi kwa sababu serikali yetu ati iko na nafasi imekosa kunilipa ati hawawezi, hapana. Lakini nimeifanya ile passion yangu, ile mapenzi yangu ya kuona niifanye, nimeifanya.
Ile passion.
Na nimeifanya miaka mingi sana bila kulipwa, bila kupewa hata hela ya hii ama hela ile. Lakini mbona nibaki naye mimi niwe na ubinafsi? Nasema hapana, haitoweza. Natoka naye naenda kule nje, na siko peke yangu. Pia kuna wengine hapa Kenya wanasaidia, wanaweza kujitokeza, wanasaidia kwenye sports shooting, wanasaidia pande hii na ile. Lakini sasa ile sports shooting mimi nataka kuiwacha kando kidogo.
Ndio sasa hivi nimeshikilia sasa umaarufu, nikiendelea kwenye hizi matimu zetu naweza kusaidia hivi na kuzungumzia. Nimealikwa kwenda kule Philippines kwa sababu wameniita, kuna vitu wanataka tukafanya na hao, na walikuja wakaangalia recommendations, wamenitumia barua, nimerudisha, nimepata clearance, na ngojea tarehe tu. Nafikiri hapa Novemba nikitoka US, Mungu kujalia, kwa matoko ya Mwenyezi Mungu, naweza nikasafiri pale nikaenda nikasaidiana na wale pande ile nyingine. Kwa hivyo hiyo yote mimi nasema ni baraka. Mungu akikufungulia baraka moja unakubali, na usitembee peke yako. Shika wengine na wewe uende na hawa.
Usiwe mchoyo.
Usiwe mchoyo. Ile uchoyo na ubinafsi itakukata miguu, hautofaulu.
Walahi. Na najaribu kuangalia kama si ulengaji shabaha, labda haungekuwa mahali ulipo kwa sasa.
Yote ni mapenzi ya Mungu, Joshua. Kwa sababu mimi kama ningekuwa nataka pengine ningeendelea niwe daktari ama ningeendelea niwe rais wa nchi ya Kenya, lakini hayo ndio ilikuwa mpango yangu. Mungu kama akushikilia mahali ambaye Mungu amekuelekeza, baki pale. Lakini usibaki kama umefunga macho, fungua, kwa sababu anaweza kuwa amekuweka hapo kwa sababu anafungua nyingine, na wewe ukiweza kusonga mbele usonge mbele. Mimi siwezi nikasema nimekosea sana. Kutoka 2019 ile kazi nimefanya nayo vitengo zetu ni mingi sana, na wale ambaye nimeweza kusaidia pale kwa zile vitengo zetu ni wengi sana. Na haya yote nasema najivunia kwa sababu najua ile ni investment ambayo nimefanya, na hiyo investment nimefanya itamsaidia huyo na atasaidia mwingine ambaye ako chini yake. Na kama singekuwa nafanya hivyo, wengine ambao wananiita sasa hivi wangekuwa wananiona na wangekuwa wanakubali. Mimi nimekuwa mpaka na mawaziri, nimekuwa na waziri Amina, nimekuwa naye kwenye range, tukaweza kusaidiana, nikamwonyesha vile kushoot, kufanya hivi na vile, kufanya hivi na vile, na akakuwa mwenyewe ameshikilia na akaipenda ile sport. Tumekuwa na waziri Ababu na tumekuwa naye mwenyewe akaweza kupiga pale na sisi, akaweza kuangalia, akaangalia talanta zetu, akaniuliza maswali, akaweza kuelewana, akaweza kujua. Na kutoka pale akasema this is where the talent is, lazima tushikilie talanta. Sasa ukiona wameita talanta hela, kweli nikumaanisha vipi?
Ndio talanta
Si kama mimi si niko na talanta, si niweke mahali italeta hela?
ile tela
Sio ati uko na talanta na inakaa tu pale nyumbani, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa desturi ya Kenya. Lakini sasa angalia, kuna talanta hela, meaning ile talent wewe uko naye inaweza ikabadilika ikakusaidia wewe, ikakuwa sasa ndio kazi yako. It's no longer that uko na talent uenda kucheza basketball pale kiwanjani, vijana wanasema yule jamaa ni mkali sana, lakini yaishia pale. Kwenye soka yule kijana ni mkali sana, lakini yaishia pale.
haina haja.
Kama wewe ni mwimbaji, yule jamaa anaimba vizuri sana, lakini yaishia pale. Sasa kuna talanta hela. Mimi sifanyi kazi kwenye ministry, lakini ile jina yenyewe mimi kwangu yanivutia. Afadhali nibaki na ile talanta yangu na ning'ang'ane pale mpaka dakika ya mwisho. Siku moja itafunguka.
Na najaribu kuangalia Sami, wakati mmoja umehudumu kama naibu rais wa Ngao Kenya na ukakubali matokeo, ukaachia mbali kwamba wewe hutaki tena ufanye mambo mengine labda ya kukuza talanta hapa na pale. Na katika mashirikisho mengi huwa wana changamoto kubwa kwamba labda leo mtu ameingia akiwa roho safi, kesho kesho kutwa anageuka anakuwa ni mtu tofauti kabisa, anaanza kuwa na ule ubinafsi, labda unakuta kuna ubadhirifu wa hela hapa na pale. Nini hasa kinasumbua watu
Makori, binadamu ni binadamu. Ukiangalia hata kwenye Biblia, binadamu ni binadamu. Ukimwangalia desturi ya Yesu utaona vile kulienda, yule ambaye alimpeana ilikuwa kuna mambo na hela. Kwa hivyo hii hela ni sio kitu kizuri sana, ingawa ndio sasa ndio maisha. Bila hiyo hela pia hatuishi.
kweli?
But itabidi pia mtu aangalie ni nini wajituma pale kwa sababu gani, na wale ambao wanaweka watu pale wanaweka pale kwa sababu gani? Kwa sababu hii hela ndio shida. Shida sio kitu nyingine. Vile nilikwambia mwanzo, kama hatuna, tunang'ang'ana kabisa, hata watoa zako za mfuko ndio usongeshe ile federation iende juu. Lakini wakati zaanza kuja, mbona sasa imekuwa sasa ni kama vita? Ndio ukiangalia kule kwenye Soccer Federation shida si jambo nyingine. Ukiangalia kule kwenye federation gani shida si mambo mengine. Sasa soka ni wabaya. Nataja tu kwa sababu hata niwe mdogo nilisikia soccer has been banned, this has been banned, this has been banned. Sasa hii banning yaja kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna masharti zimewekwa lakini watu hawataki kuzifuata. Ndio ile banning yaja. Banning haiji kwa sababu ati wewe ulishindwa jana kwenda kufunga bao mbili. Si ati kocha alifanya makosa ya hii na ile.
Inazungukia tu kwa hela.
Inazungukia pale kwa hela. Kwa hivyo kama serikali ishajitolea eti itasaidia mashirikisho, basi zijipigie msasa. Zijiangalie, zijiulize, mbona twafuata hii barabara? Kwa sababu kama haikubaliki, haikubaliki. Na tusiione tunyamaze. Tukinyamaza tunyamazia nani? Kesho nani atarekebisha? Wengine wanauoga, wanasema ukiona makosa ukisema Tutabaniwa, na tukibaniwa itatuharibia jina. Kwa hivyo tukimye, makosa iendelee. Na ile sasa ndio tunasema ni jambo ambaye haifai kufanyika. Lazima kuwe na desturi, yule mbaya aondoke, wale wazuri waendelee. Na yule mbaya kama mfanya makosa abebe msalaba wake, kwa sababu kuna sheria.
Kweli.
Na mpaka tuone haya yakifanyika, ndio nasikia kila siku watu wanalia nchini kuna corruption, nchini kuna ile, lakini hakuna mtu ambaye anawajibika kuweza kutoka ndiye aweze kuambiwa bana, ulifanya makosa, wenda kotini, simamishwa hile, simamisha hii. Hamna. Inaweza kuwa ni shida, hata kama kunaye haiangaziwi.
Kweli.
Sasa ile kutoangaziwa pengine pia ndio inabidi ndio pia watu wajue kuwa ukifanya vile utaenda vile nani alienda. Kama juzi unaona kuna walifanya Olympics, walienda wakafungwa, ikasemekana kuna shirikisho walifanya hivi na hivi na hivi walifungwa. Sasa ukienda kule utapata ile mambo kufanyika tena haiwezi. Kwa hivyo vile mimi ningesema Joshua ni kuwa sisi wa Kenya tuko na kazi ngumu. Na hiyo ugumu ni lazima tukubali kuwa lazima tuanze na sisi tukisonga mbele. Hatutakubali tuseme tu kuwa ni kawaida juu yule ndugu yangu wacha ale leo na amekula makosa ni sawa, tunampiga onyo, tunamwambia usikule kesho. Akila kesho tena ya shirikisho tunasema bana, we tulikukanya juzi umefanya vipi? Anakwambia ngoja njoo upande hii bana, we chukua hii na hii na hii tuelewane, iwe ni sawa. Alafu itakuwa vipi kama mimi kijana yangu, my son sasa hivi ameanza ulengaji shabaha na ameanza kila wakati nikienda mahali fulani anakuja kama pia anasoma, anataka kuwa mkufunzi, na yeye amesema anataka kuinstructor, akisonga songa akisonga mbele. Sasa atapitia wapi yule? Kama mimi nitakubali kama mtu wa kwanza kusema ati basi ushirikisho uendelee vizuri kama watu wanachukua makosa na wanachukua kwa kuiba, Joshua. Sasa ile mambo yanikera sana. Yanikera si tu kuwa ni kitu ambaye ni geni. Yanikera kwa sababu kwa sisi tuichukua ni kitu ya kawaida. Na hiyo kawaida ndio ubaya wake. So shirikisho zafaa kuangaliwa kabisa na zafaa kukaziwa kamba kabisa. Na kukaza kamba lazima ikazwe na ikazwe kabisa. Zisipokazwa ile kamba ibakie tu kuwa watu wanakubaliwa kufanya vile wanavyotaka wote, basi tutazidi kulaumu serikali, tutazidi kulaumu wizara. Na wizara imekuwekea mikakati, imekupatia Local Organization Committee. Wamesema hii kamati tumeweka maofisa wetu ndani, tumeweka watu wenyu wa shirikisho lenu ndani, tumeweka watu ambaye tunaita kama observers ndani, tumeweka specialist pale, kuna accountant, kuna mtu wa procurement, kuna mtu wa hii, kuna mtu wa hii. Kazi yao ni kuhakikisha kuwa kila kitu imefuata sababu, imeenda sambamba vile inavyofaa. Sasa ukitoka pale bado pesa yapotea ama bado kuna vitu zafanyika pale vituko, hiyo ni kumaanisha nini? Sitosema tumerogwa, ndasema kuwa ni makosa.
Nasema kuwa ni makosa makubwa. Nataka Sami nikuweke pembeni kidogo, niende moja kwa moja hadi katika kaunti ya Homa Bay. Bernard Ojwang yuko kule, ameweka hema kweli kweli, na katika uwanja wa Homa Bay mara hii unafahamika kama uwanja wa Raila Odinga Stadium ndani ya kaunti ya Homa Bay, ikiwa chini ya Gladys Wanga, na mara hii wanajenga akademia kubwa sana pembeni mwa mji huo wa Homa Bay. Lakini Bernard Ojwang anaangazia masuala mapana kabisa ya michezo ndani ya kaunti ya Homa Bay, na pale ndo mara hii wanachezea michuano yao ya nyumbani wakiwa ni Shabana FC. Wana mechi nzito Jumamosi hii dhidi ya Kariobangi Sharks, mechi ambayo kiukweli wanahitaji ushindi muhimu. Wamekuwa kwenye mihangaiko mikubwa tangia kuwahi tiketi ya kushiriki ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani baada ya kukaa kwenye kibaridi kikubwa kwa zaidi ya kipindi cha miaka 17 wako katika ligi kuu. Shabana FC, timu ambayo iliasisiwa mwaka 1982 kwa chini ya Dogo Khan ambaye ni mfanyabiashara, bado angali anaishi, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, anaishi kule katika kaunti ya Kisii, mahali ambapo ndo maskani makubwa ya FC Shabana. Bernard Ojwang akiwa tayari, nitakuwa nakwenda kwake moja kwa moja, lakini nije kwako Sami. Najaribu kuangalia upande wa viwanja na nyinyi mnahitaji zinaitwa ni range,
Shooting range
na mara hii Kenya tunapiga hatua nzuri, maanake nijaribu kuangalia Ngong Racecourse kuna moja na niliona ni nzuri sana. Kirigiti ndio imefanyia ukarabati hapa na pale, kuna ile ya Samburu, ile ya Shaba, tunapiga hatua kweli.
kabisa, tusonga mbele. Joshua sahau Mombasa tuko naye, inaitwa Bamburi Shooting Range ambaye iko na bei 24.
Kule Bamburi
Kwa sasa hivi Kenya hakuna range nyingine, pengine ile ya Shaba sijui iko na ngapi, lakini ya Bamburi kwa sasa hivi civilian range ambaye iko nje na imetengenezwa na vijana wa Mombasa, vijana wa kujitolea. Ile range iko sambamba kabisa, iko smart, iko sawa, iko nzuri na wameweka bidii kabisa kuhakikisha kuwa Kenya tuko kwenye map. Sasa ile bei ukiwa na competition kubwa ambaye inahitaji uwe na kama bei 30, hutaweza kuweka bei Zingine na zingine uache. Useme eti kuwa nitaweka bay 24 alafu ndaacha sita, ndakuja kwa siku nyingine. Zafaa kuwa zote zimekuwa set pamoja at the same time.
Pamoja mara moja
So bado pale wale wenyewe sasa wako kwenye 24. And that 24 is the largest tuko naye, kwa sababu hapa kwetu Kirigiti nafikiri tulikuwa na 11, tukaongeza zingine 9, tumefikisha 20. Jockey Club ukiingia nafikiri wako na bay 7 ama 8. Ukiingia Stony Athi pia ambayo tutakuwa tuko kesho wako na bay 7 na bay moja mrefu wa 300 meters. Ukija kule Kedong ambaye sasa hivi tuwatengeneza, tunatarajia kuona bei karibu 50 kule Naivasha.
kule Naivasha
Hiyo sasa yaendelea, it's on process. Tunaendelea tukiwa tunashirikiana na ile management ya Kedong tuweze kuelewana, tujue ni vipi tutasonga mbele, na tuko na partners wamejitolea wa kutoka kwa embassy ya America na kutoka ma embassy zingine, wameona pia pale mahali pazuri pa kufanya mazoezi, na ile itakuwa ni specific ya vijana wetu wa vitengo ambazo speciali za hapa Kenya ambayo ni wa kulinda nchi, na pia wananchi ambao ni wa kawaida watapata nafasi ya kuweza kutumia zile facilities. So ukiona Makori, hizi ni vitu ambazo zaendelea. Kitambo hatukuwa hata na shooting bay ama na club ambayo iko Kisumu. Sasa tuko na Nyanza Club ambayo imejitokeza na pia wanatengeneza shooting range yao pande ile. Ukiingilia pande Mount Kenya, tuko na pale Meru, kuna bay pale nafikiri ni 6, ona bay 7 ama 8. Mimi mwenyewe nikajitolea nikasema nitaongeza bei moja kama sponsor ya Triple Tap ya kampuni ya kwangu iweze kuwasaidia, ndio pia waweze kukuza bei zao zizidi. Na pia serikali ya Meru nilisikia juzi walisema wataweza kuwasaidia. So hii growth inakuja, na ni kwa sababu pia tumetoa ile mambo ya kusema kuwa hii mambo ya uchezaji wa ulengaji shabaha ni ya matajiri. Si ya matajiri, ni ya sisi wote, yule ambaye anaweza. Saa zingine Makori yanishtua nikisikia mtu akisema hata sijui nitaanzaje kwenda kutafuta bunduki mimi ndio niingie ile mchezo. Na desturi iko very simple, iko kwenye constitution ya Kenya. Ni mambo ya kwenda kwa OCS wako na kumwambia OCS, mimi nimejitolea, mimi ni mwanaspoti, nataka kuwa mmiliki wa bunduki halali, kwa sababu ndio lazima uwe mwanaspoti, lazima uwe na bunduki, umiliki bunduki halali. Na kama wewe huna bunduki, sheria inasema unaweza kuwa kwenye hiyo spoti bora uko accompanied na a licensed firearm holder and within a sporting environment. Sasa ile uende kwenye club, uingie kwenye club ya Bamburi, ukuje kwenye Kirigiti, uingie Jockey Club, uende Stony Athi, uende Nyanza Club. Haya yote ukifika kule utaweza kusaidika na utajua ni vipi utaweza kujoin. So kuna ingine pia hapo Naivasha, pole karibu nisahau, rafiki yangu ambaye anaitwa Hado. Hado ni mzee anaitwa Kimani. Pia ameweka bidii sana na range yake iko hapo tu, kutoka Longonot tukipanda juu kidogo utaweza kupata shooting range yake. Kwa hivyo zimeanza kufunguka kwa sababu watu wamejua ni spoti, na ni spoti ambayo adrenaline yake iko juu.
kuna kucha
Badala ya kusikia umechoka choka hivi, kija pale ukipiga piga risasi mwili inafunguka
hapo hapo kwa mwili unafunguka. Nataka tena kwa mara nyingine nibahatishe kwenda hadi katika kaunti ya Homa Bay.
kabisa ndugu yangu.
Bernardo Jwangi, kama mara hii mitambo yako inakubali angani, una nini leo?
Naam, asante sana. Tuko katika uga wa Raila Odinga iliyoko kaunti ya Homa Bay. Kumbuka kwamba ujenzi wa uwanja huu ulianzishwa na serikali iliyopita ikiongozwa na gavana wa zamani Cyprian Awiti na kukamilishwa na gavana wa sasa Gladys Wanga. Naambia kwamba hii ni uwanja ambayo inatumika na timu ya Shabana kama uwanja wao wa nyumbani, na kumbuka kwamba hapo kesho kutakuwa na mechi kali sana hapa kati ya Shabana na Kariobangi Sharks. Na bila kupoteza wakati nitaweza kuzungumza na baadhi ya viongozi wanaoendeleza shughuli katika uwanja huu ili watueleze wako mpango gani. Tuambie kwamba wao pia wanajiandaa kujiandikisha na kuhakikisha kwamba wameanzisha academy ambayo itatumika na baadhi ya vijana hapa kukuza talanta. Kwa sasa tutaweza kuzungumza nao ili pengine hebu tueleze iko namna gani, mko na mradi gani na mko na mpango gani?
Oh, thank you. Thank you very much for having recognized Homa Bay County. Welcome to the county of endless potential. We have numerous plans. Let me first of all appreciate the intention of the last government for having come up with the idea of making this stadium. Allow me also to appreciate the current government headed by Honorable Gladys Wanga for having elevated the stadium to international recognition.
Na kwa sasa mko na mpango gani ya kuhakikisha mnasaidia vijana kwa kaunti hii?
Oh, thank you very much. Apart from the fact that the stadium is our stream of revenue, we want to nurture talents from the young ones so that we come up with a team that can represent us in the Super League and even Premier League. So our intention is to nurture upcoming talents in Homa Bay County.
Naam, asante sana. Nilikuwa nazungumza na afisa mkuu ambaye pia anashughulikia masuala ya spoti katika kaunti hii, na anasema kwamba wako na mpango kabambe ya kuhakikisha kwamba vijana wanafaidika kutokana na kutoka kwa ofisi yao, na kumbuka kwamba bado tunazungumza nao hapa ili tuweze kujua mengi zaidi, na hapo mwendo wa saa 1 tutawapa habari hizi kamilifu.
Bernard Ojwang, ningetamani sana uendelee kupiga piga hapa na pale, manake pia sauti yako inakuwa ina hitilafu ya hapa na pale, lakini utafanyaje? Ndio mambo ya mitambo, imetengezwa na mikono ya binadamu. Na Sami, huwa ndo ushiriki ya mashindano lazima uwe na bunduki, na hapa nyumbani labda mnazitoa wapi?
Makori. Makori, ningependa watu wengi sana wajue bunduki mingi zao huwa ni kampuni ambazo zilianzishwa kitambo sana, ndio ziko na brand names. Kama hapa Kenya kwa sasa hivi nikisema ama nivae kofia kama hii imeandikwa Beretta, hiyo ni designer fulani wa bunduki fulani. Na utapata kuna bunduki nyingine kama Glock, utapata kuna bunduki nyingine kama Ceska, kuna bunduki aina mingi mingi. Lakini ile ningependa kuambia Wakenya ni mzuri sana waweze kuzielewa hizi bunduki, functionality zao ama vile zinavyofanya kazi zote ni universal, ni same. Ni vile tu kuwa kuna nyingine ambaye ni nzito, kuna nyingine ambaye framework yake ya mikono ni tofauti, hii ambaye tunaita grip. Utapata hii grip ya kwake ni fupi, kuna ile inaitwa concealable, ni kafupi kidogo, inaitwa compact. Kuna ile ambaye utapata hapa kwenye thumb yake ni tofauti, alafu kuna ile ambaye inakuwa hammer striking. Sasa hiyo inapata iko na hama ambaye inatoka kutoka hapa yarudi hivi, ndio niseme kwa njia ambayo mtu anaweza kanielewa. Na kuna ile ambaye haina hama ambaye iko pande ya ndani. Kuna ile inaitwa single action, kuna ile inaitwa double action. Sasa wewe mwenyewe ukiwa mtumizi ndio utaweza kujua ni gani ambaye inaingia vizuri na wewe. Ni kama kununua gari, utapata kuna Toyota, kuna Mercedes Benz, kuna gani na kuna gani na kuna gani.
Kwa hiari yako ile unayoitaka kweli.
Sasa na ile hela yako vile pia itaweza, kwa sababu pia kwa hela yako pia kwa hela pale za pia inaongea.
Hela pia naongea.
Lakini juzi sisi wa Kenya hatujabaki nyuma. Pia sisi Kenya tuko na bunduki yetu, tuko na bastola yetu yaitwa Duma,
Yatengezwa huku Kenya.
yatengezwa huku huku Kenya, yaitwa Duma.
Aha.
And bunduki ambayo iko halali kabisa, yafanana kabisa kama Glock hivi unaiona. Na ile bunduki iko smart na iko smart sana. Ukiweza kuitumia kwenye kazi kama hizi za kawaida za self protection na nini na nini, ile bunduki iko sawa, iko sawa. Mimi nimeweza kuigusa siku moja kama tuko kule Chalbi, kule Samburu ambapo tulikuwa na competition, walikuwa wamezi display pale na tukaweza kuiona, yatengenezwa na Chalbi Industries. Hiyo bunduki iko nzuri sana. Ni ile saa zingine haitolewi ndio tuweze kukuwa na uzoefu nayo. Kama sisi ambayo tunatumia bunduki kwa kila siku, hatujakuwa na uzoefu nayo ndio tuweze kuwaelezea, unajua hii inafaa vile ama hivi. Kwa sababu ukiona bunduki kama Glock ilianza generation 2, generation 3, generation 4, sasa wako kwenye Glock generation 5. Na ile 5 yaja kwa sababu vile watumizi wanaitumia wanapata feedback kuwa ile inakuwa iko na ugumu kidogo hapa, iko na trigger ambaye si nzuri sana, iko na flip kubwa sana, iko na spring zake za kule ndani ziko ngumu ama ziko vipi. Sasa zile zaenda zikibadilishwa badilishwa badilishwa badilishwa. Sasa hii Duma ya Kenya pia yafaa ije tuishikeshike, ndio pia na sisi pia tuisikize, tuwaelezee, ndio waweze kutoka Duma 1, Duma 2, Duma 3, Duma 4 mpaka wako mpaka na rifle ambaye zatengezwa hapa hapa Kenya, Makori.
Muizoee. Basi.
Na nikwambie hiyo inasaidia sana, kwa sababu kama yatengezwa Kenya ni kumaanisha ikivunjika ama ukitaka spare watu wa hapa Kenya. Sasa hivi mimi nikitaka spare ya Glock inabidi niende mpaka ng'ambo.
Inakuwa rahisi.
Nikitaka spare ya CZ itabidi niende mpaka ng'ambo. Nikitaka spare ya Beretta itabidi niende mpaka ng'ambo. Na saa zingine nikiangalia wenzangu ambaye tunapigana hao nasikia vibaya, kwa sababu inabidi mimi nikinunua ile spare nje kama muuzaji wa bunduki na parts za bunduki, ikinunua nje pengine nitanunua shilingi 5,000. By the time inafika Kenya inakuwa shilingi 9,000. By the time naiuza shilingi 15,000 ama shilingi 12,000, inapanda.
Inapanda.
Sasa inabidi mtu aweze kujiodea direct. Na tena gun parts hauwezi ukaoda ikakuja kwenye mail kwa sababu they are restricted items. Unaona? So those are some of the challenges ambayo tunapata. Lakini hii kampuni ya Chalbi ikiweza kufunguka, tuweze kuchukua sisi wenyewe tusonge naye, itaweza kutusaidia. Juzi Wameweza kutuambia sisi tuingie kwenye club inaitwa Chalbi Club, na tumeingia kwenye Chalbi Club ambayo ni ya sports. Hiyo ni kumaanisha sasa mambo yaanza kufunguka. Tunaona hapa mbele itafika wakati tutakuwa tunapiga sisi duma. Nikienda Uingerezani kwenda kucompete, mimi napiga bunduki ya Kenya duma. Nikienda South Africa napiga bunduki ya Kenya duma. Na hivyo ndio tunafanya nini? Tunauza Kenya.
Unaiuza pia huko ng'ambo.
Kenya ni Kenya yetu sasa.
Sammy Onyango, wallahi
So most of the firearms sisi huwa tuna import. Yeah, tuna import zote. Na accessories tuna import.
muda umekwenda sana, tumepiga takriban saa nzima ngani. Kauli ya mwisho chini ya sekunde 2-3.
Yangu ni kurudishia Wakenya wote shukrani na kusema kuwa serikali yetu imeweza kutusaidia sisi kama walengaji shabaha. Tungependa kurudishia shukrani. Kwa sasa hivi tuko na wenzetu ambao walikuwa wameenda kule Greece competition ya IPSC na wameweza kuperform vizuri, na Master Ibrahim Ndungu kwa sasa hivi ndiye alikuwa ana participate ile main match. Tunamwombea aweze kuparticipate vizuri sana, aturudishie taji, na sisi ambaye tunasafiri kwenda Oktoba kule US.
Moja kati ya walengaji shabaha mahiri wa Kenya Sammy Onyango amefanikisha mikiki mikiki. Yosha Makori na Sepangani na kuibia siri kwamba katika maisha mara nyingi unaweza ukaangalia una matatizo, una masaibu, unahangaika hapa na pale, lakini ukiangalia chimbuko la tatizo lenyewe unakuta ni wewe binafsi. Kwa hiyo ni muhimu pia kujiangalia kama binadamu. Unaweza kuwa wewe mwenyewe ndio unajiletea masaibu yako mwenyewe, haina haja kumlaumu mtu mwingine. Tuonane angani Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa sasa, kwa heri ya kuonana.